La pili, labda nisemee tu kwenye swala la disadvantaged regions, mfano hiyo ya Katavi, uje Ileje na kwingineko. Ukiangalia katika strategic investors peke yake ndio wameeleza vile vigezo, lakini na sisi ni azma yetu na matamanio, ikiwezekana kwenye hiyo sheria mpya basi walau kuna vituo maalum kwa wale watakaoenda kwenye maeneo ya pembezoni. Sasa shida ambayo tulikuwa tunaipata kwenye kufikiria, useme wale wanaoenda nje ya Dar na Pwani, au ukiangalia kama Zambia wamesema uende katika maeneo ya vijijini, na je, classification ya kusema eneo ni la vijijini ni lipi? Au useme ni yale maeneo au mikoa au wilaya ambayo ziko mbali na miundombinu fulani fulani, labda ya bandari, barabara. Kwa hiyo tutaomba na nyinyi tuendelee kusaidiana katika utafiti zaidi. Tutajitahidi na sisi kwa upande wetu, lakini tutakapokuja sana mswada, tunaamini mtaweza kutuunga mkono kwenye hilo na tutafikia kitu kizuri zaidi. Lakini la mwisho tu kwenye TIC kuwa na meno. Hilo ndio mengi umeeleza hapa. Tunashukuru, hapo ndio changamoto. Hayo unayosema sekta gani kuingilia na mengineyo. Lakini vile vile usajili. Matamanio yetu ikiwezekana kila mradi, hatukatazi sekta zifanye. Na ndio maana hata kwenye miongozo yetu tunahakikisha kwamba kama ambavyo foreign, mimi waziri ninapotaka kuonana na balozi yote wa nje ya nchi hapa nchini, lazima kuwe na afisa wa foreign affairs atakayekava yale mazungumzo. Vile vile na sisi pia hatukatazi sekta yoyote itakayokuwa kivutio, itakayokuwa na mikutano na wawekezaji, basi walau mtu wa TIC awepo kukava mazungumzo, lakini pia kuweza kutoa guidance zaidi, lakini zaidi pia kwa ajili ya follow ups. Kwa sababu tusingependa tu pia mtu amekuja, tumeelezwa hapa Waturuki na wengineo, lakini follow up na monitoring na after care na mambo mengine, ili tujue nani kaenda wapi, imekuwaje, na sisi tunaweza kuintervene na kumsaidia kwa namna gani.
Lengo letu ilikuwa ni sasa hivi tuna mpango mkakati, strategic plan, lakini lengo ni kukuza kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, uwekezaji wa kutoka nje, lakini pia uwekezaji wa kutoka ndani. Ile zamani ilipoanzishwa ile sheria mwaka 90 ilikuwa zaidi kwa namna kuangalia kwa kuvutia watu wa kutoka nje, mitaji ya kutoka nje, lakini kwa sasa hivi tunaenda na ile motto ya private sector development, uendelezaji wa sekta binafsi ya hapa nchini. Kwa hiyo kwa kifupi, wote tunawapenda uwekezaji wa kutoka nje, lakini wawekezaji wa kutoka ndani inabidi tuwafanyie mkakati maalum kuongeza ule imani na uthubutu na kuondoa ule urasimu katika kuwezesha watu kuanzisha biashara na uwekezaji wa aina nyingine.
Kumfikia inabidi pia tuende kimkakati kwa kuangalia kwamba tutamshawishi vipi kwamba sisi tuna soko la kutosha, na soko lenyewe ikiwemo uwezo wa Watanzania kununua au uwezo wa watu wa Afrika Mashariki kununua kupitia ile pato la kila mtu, ile GDP per capita. Lakini wawekezaji wengine wao wanatafuta faida tu, yeye angalii whether soko lipo, ili mradi kwamba namba zake za kiuwekezaji au za biashara zitakwenda juu. Lakini kuna mwekezaji mwingine yeye anatafuta ufanisi, efficiency. Bwana anatafuta sehemu ambapo wafanyakazi wako vizuri, labor force imesoma, productivity iko juu, gharama zake za uzalishaji ziko chini, unit cost ya kila bidhaa moja atakayotengeneza kulinganisha na wenzake watakuwa ziko chini, anatafuta eneo la namna hiyo. Kwa hiyo maana yake kama kuna miundombinu ambayo itamsaidia gharama za usafirishaji ziwe chini, gharama za umeme, maji ziwe chini. Kwa hiyo yeye anatafuta hilo. Lakini kuna wawekezaji wengine wao anaangalia sasa resources, anaangalia rasilimali, na hii ni hususani kama madini, gesi na petroli pamoja na misitu na ambayo huwezi au hifadhi za taifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine kwa kawaida, huwezi. Kwa hiyo lazima uje kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kimkakati sisi tunafahamu wawekezaji wana maeneo hayo manne. Kwa hata sisi tunavyojipanga sasa kuwatafuta, kuwaendea na kuwashawishi, huwa tunaangalia wao uelekeo wao uko kwenye maeneo gani. Na faida kubwa za uwekezaji. Faida kubwa za uwekezaji, kuna wengine tumezigusa gusa hapa. La kwanza ni kwamba kuna walipa kodi. Kuna kodi za moja kwa moja ambazo ni direct taxes, ambazo ndio watu wana TIN numbers hizi, ambao tuna sasa hivi kama 2,200,700. Alafu kuna ulipaji kodi wa zile ambazo sio za moja kwa moja, indirect taxes, ambazo kwa kununua bidhaa zote ambazo tunazo, kwa tunakula chakula, tunanunua nguo, kote tunalipa kodi.
Kwa hiyo kodi hiyo ya indirect analipa mpaka mtoto mdogo, kuanzia poda unayonunua ya mtoto na sabuni ya kumwogeshea mpaka mtu mzima. Hiyo indirect analipa kila mtu. Sasa tunahitaji vipi kuongeza idadi ya walipa kodi, wale wa moja kwa moja na ile sio ya moja kwa moja? Ni muhimu sana. Ndio maana hata Mheshimiwa Rais mara nyingi anasisitiza, anasema mbona walipa kodi hawaongezeki? Anatoa pressure kubwa TRA, hebu tafuteni mbinu. Sasa sisi tuna jukumu hilo kama kituo cha uwekezaji. Jukumu letu la kwanza ni kuwaleta walipa kodi wapya. Whether mtu ambaye alikuwa hafanyi biashara kabisa yuko Tanzania hapa apate wazo la biashara na kutafuta mkopo, awe mwekezaji, awe sasa mlipa kodi rasmi. Au kama ni wa nje basi aje aongeze katika idadi ya walipa kodi ambao tuko nao. Lakini la pili, uwekezaji unakuwa na shughuli. Zile shughuli zake zinahitaji watu. Wale watu watahitaji kulipwa. Watalipwa mishahara. Kwa hiyo kuna pay as you earn, tunafahamu ile pay lazima watalipa, lakini pia na pesa unayobakia nayo tunaita disposable income ambayo anayo sasa mwenyewe baada ya kulipa kodi zote, anakwenda kuitumia madukani, analipa ada shule, analipa vinywaji, vyakula. Hii kule kote kuna kodi kule. Kwa hiyo maana yake kwamba kwa kumleta mwekezaji utamfanya watu wake, ukiacha yeye mwenyewe kulipa kodi ya kampuni, watu wake watalipa PAYE, lakini pia na watalipa indirect taxes zile kupitia manunuzi mbalimbali ambayo watafanya.
Uwekezaji ni kituo muhimu sana kwa kuweka mazingira na kuwezesha uwekezaji katika nchi yetu. Kuna mambo mbalimbali yanayofanyika kwa ajili ya kuboresha, kurekebisha na hata kuweza kuweka mikakati ambayo itakuwa workable. Unaweza kuwa na blueprint ambayo haifanyi kazi, lakini kupitia nadhani semina kama hii tutapata fursa ya kujua na sisi mchango wetu kama wabunge kupitia kamati zetu hizi mbili utakuwa namna gani. Wekezeni katika teknolojia, watu wa TIC. Dunia inabadilika saa hizi. Ningependa mtu akiwa yuko Ileje kule au yuko wapi aweze kucommunicate, aweze kuaccess information, mtu aliyeko wapi na kadhalika, na muweze kuongea lugha moja na watu waweze kuelewa, pamoja na kutoa elimu kwa Watanzania kujua na faida kwanza nyinyi ni nani, faida za kusajiliwa kwenye kituo cha uwekezaji,